Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Mimi naitwa Elisha Nasibu, nina umri na miaka 14. Wazazi wangu walifariki wakati mdogo, kaanza kulelewa na familia na babu na bibi. Baadaye na ndugu zangu wengine walifariki. Baada hapo tukabaki babu na bibi pekee. Nilivyokuwa kidogo, babu na bibi walinipeleka shule. Baadaye nilivyofika darasa la pili, tatizo yakawa yametokea nyumbani. Babu akawa anaumwa, baadaye na bibi akawa anaumwa. Kwa hiyo baadaye nikawa naenda shuleni, hivyo hivyo taratibu narudi nyumbani. Nakuta nyumbani hamna kitu nikirudi, kwa sababu hakuwepo wa kutafuta chakula. Kila nikirudi nakaa na njaa. Nilivyovumilia vumilia, nikaona hali inakuwa ngumu. Nikaamua niache shule nikiwa darasa la pili, ili nianze kutafuta mwenyewe. Nikaanza kutafuta vichuma kwa wale wakina vitu, ndio maana tunakula. Tunaokota maeneo mbalimbali kama Shigamba, Dampo Kuu na mitaani na huko gereji gereji. 6, kilo 5, kilo 3, kilo 4.
Siku ambayo ulipata kilo nyingi ulipata kilo ngapi?
Nilipata kilo 7.
Ambao uliuza shilingi ngapi?
2000.
Kilo moja mnauza shilingi ngapi nyinyi hivi vyuma mnavyookota?
Kilo moja 400.
Kilo moja 400.
Kilo ukienda kwingine kilo moja 300.
Kuna maeneo mnauza 300, kuna maeneo mnauza 400.
Ndio.
Na hizi kilo ambazo nyinyi mnapima kwa kupata kilo 7 zinasaidia namna gani kuendesha hii familia sasa ya babu na bibi ambao wanaumwa?
Nanunua mchele na viungo, mboga, ndo na hapo nawapikia, ndo tunakula, tunashiba, tunalala.
Kwa siku matumizi ya mboga na kula hapa nyumbani katika familia yako ni shilingi ngapi? Kwa siku matumizi ya mboga, kula hapa nyumbani kila kitu ni shilingi ngapi?
Hapa na 500. Naenda kununua huko mchele wa 500, na viungo na mboga na nyanya na mafuta, ndo nawapikia.
Aliacha shule kwa matatizo, kwa shida, wakati wamekufa wote ndio nikabaki nawe na mimi. Sasa na mimi mwenyewe uwezo ukawa hamna. Ndio mtoto sasa tunaanza kuhangaika na mtoto. Anaanza kuokota vya kuokota na okota tunakula na okota tunakula. Wote walikufa, mama, baba, babu, baba zake wadogo, wa baba zake wakubwa, wote walikufa. Sasa tumebaki na Elisha tu. Ndio nalea sasa. Ndio ananilea, naokota vya kuokota, ndio ananilisha mimi bibi yake hapa. Sina uwezo wowote mimi. Ndio nabaki nahangaika na nahangaika. Nasema asante Mungu munisaidie. Yeye anaokota makopo huko, anauza, tunakula ndani. Anaokota kwa kuokota, tunakula, ndio anaweka ndani. Ndio hivyo hivyo tunahangaika na bibi. Na babu yake. Wote walikufa, walifariki wote.
Elisha ni babu yangu. Akitoka huko anaweza kuja na 300, babu. Hii babu. Asema sana Elisha. Na nichukue mboga au kabiki. Na mafuta tu 200 siku inaenda babu. Akikosa tujue mtoto leo anakosa hamna. Kama hajaleta tuseme mtoto leo hamna. Labda aje na 500 au na 600, tukisema mtoto leo alikuwa pazuri mtoto, ndio tunatengeneza chakula baba.
Hela ambayo ashai kuja nayo kubwa Elisha hapa na mkanunua vyakula ilikuwa shilingi ngapi?
Hela kubwa baba, kusema tuseme aje na hela kubwa. Akipata kuvua huko ni shilingi 200, 300. Sikusema pata au hela hamna baba. Mimi ninachoomba kama kuna mtu anaweza kusaidia, naomba tusaidie. Kwa sababu kazi ambayo anafanya mjukuu wangu Elisha ngumu mno, zinazidi umri wake. Kama mtu tusaidia, hata yeye mwenyewe aende shule, mimi nitashukuru sana.
Naitwa Mariam Ndauka. Mimi ni jirani wa huyu bibi wa mtoto Elisha. Yaani kiukweli watoto wanaishi, hii familia kwa ujumla inaishi katika mazingira hatarishi, tena mazingira magumu. Bibi alifariki na watoto wake wote walifariki, amebakiwa na mjukuu huyu Elisha. Sasa Elisha Ndio anayewahudumia. Ilimlazimu aache shule kwa ajili ya kumhudumia bibi na babu yake. Kwa anaokota machuma au makopo, akiuza ndio inawasaidia kama chakula. Sasa kabisa unakuta wanalala hivi, labda majirani tukipita tuwasaidie chakula. Nilikuwa naomba watu wote ambao wana uwezo wa kuwasaidia hii familia. Familia ina uhitaji sana wa chakula, matibabu. Elisha mwenyewe bado anapenda kusoma, lakini ndio hivyo sasa aliishia njiani, hamna wa kumuendeleza. Na kikubwa kilichomfanya Elisha aache ni huduma. Hamna wa kumnunulia uniform, vifaa vya shule na maisha. Kama tunavyojua mtoto, uende shuleni, unarudi unakuta hamna chakula. Unaenda unasoma na njaa, unarudi unakuwa na njaa. Hiyo ilikuwa ni ngumu kwa mtoto.
Jina naitwa Suzana Dominiki, ni jirani wa huyu bibi yake Elisha. Kwa kweli hii kaya inaishi mazingira magumu sana, chakula ni cha shida, mavazi ni ya shida. Tulikuwa tunaomba misaada hata katika mashirika, angalau wajitokeze hata wadau waweze kuisaidia hii kaya, kwa sababu maisha yao ni ya shida, chakula ni cha shida. Kwa hiyo mtoto huyu anaishi mazingira magumu sana, huwa anaenda kuokota vikopo, vichuma anauza, na hela akipata anamletea bibi yake, ndio anunua mboga, wanapata kula.
Namna ambapo tunawasaidia watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi kwa halmashauri yetu ya Mbeya. Kwa kesi kama ya mtoto Elisha, tunawatambua kama ambavyo tumemtambua Elisha, lakini pia tunamuunganisha na huduma zake mbalimbali ili kufikia mahitaji yake. Elisha ana mahitaji ya chakula, mavazi, matibabu na elimu pia. Kwa hiyo kama halmashauri tumeshaanza mchakato wa kumrudisha shuleni, lakini pia tumemuunganisha na wadau kwa ajili ya kupata msaada wa matibabu. Lakini pia kama halmashauri pia tunaangalia kupambana namna gani ya kuweza kuwawezesha kwenye vipengele vya chakula na mavazi, ili sasa yeye Elisha akiwa shuleni asome bila kufikiria namna ya kuhudumia mahitaji ya nyumbani.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.